Alinichekesha mtu mmoja anasema, Mbarikiwa, tulipo sisi ni wa dini hiyo, mimi ni askofu wa dini hiyo. Ulipomgusa mhubiri huyu, sisi tunaojua ana nguvu kiasi gani, tulijua umekwisha, na ndani ya wiki mbili tukasikia umefungwa. Sisi tulijua umekwisha. Na mimi kukaa huku na kule nikaona kabla sijafungwa mhubiri fulani alienda Google kutaka nifungiwe channel. Iliposhindikana ile, kilichofuatwa ni kuwekwa ndani. Nikiwa ndani, watu wa ndani, nikisema wa ndani wake mtu yule, wa ndani wakakimbia huku na kule kuweka mashinikizo, huyo apotee, huyo apotee, huyo apotee. Wa ndani wa mhubiri yule.
Kuna mhubiri mmoja katika taifa hili la Tanzania amejipambanua kuwa yeye ni Mungu, amekaa kwenye nafasi ya Mungu, na inaonekana akijaribu kukosolewa kidogo, maamuzi ambayo huwa anayachukua kwa ile system alionayo, maamuzi anayoyachukua haraka sana humpoteza yule mtu aliyemuongelea vibaya au aliyemuongelea kinyume na alivyokuwa anataka au kinyume na matazamio yake. Sasa mhubiri huyu mimi nataka nimwambie, wewe mhubiri ni Mungu katika taifa hili, wewe ni Mungu mpaka usiongelewe vibaya? Yaani manake yeye amejiweka kwenye nafasi ya mtu asiyeweza kukosea, na amejiweka kwenye nafasi ya mtu atakayemuongelea vibaya, hata kama hataona reaction ya yeye kuongea, reaction ya yeye kupinga au kuongea kinyume cha yule mtu aliyemuongelea, ila utamtambua kwa matendo. Sasa mimi nataka nimuonye mhubiri huyo na nimtahadharishe kwamba yote ambayo umeyatekeleza huko nyuma, ukiwa umejivalisha mwamvuli wa mtumishi na mhubiri mkuu juu ya taifa hili, mhubiri mkubwa wa kitaifa na kimataifa, leo nataka nikwambie na nikutangazie kwamba pando asilolipanda Baba litang'olewa. Ni wakati na saa ya kung'olewa kila pando asilolipanda Baba juu ya taifa hili, iwe kwa kuishi kwangu au kwa mauti yangu, hilo pando lazima litang'olewa. Nikusomee kabla ya kumwelezea na kumwongelea kiundani zaidi huyo mhubiri ambayo wengi wamemweka ni Mungu, na kusomea katika kitabu cha Ayubu sura ya 20 na ule mstari wa 6. Maandiko matakatifu yanasema, ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni na kichwa chake kufikilia mawinguni, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomuona watasema yuko wapi? Hao waliokuwa wakimtegemea, saa atakayoangamia mhubiri huyu ambao wengi mmemweka ni mhubiri wa kweli, mmemweka ni mhubiri, mmemweka ni Mungu wenu, chochote atakachokiongea. Wakati wengine tukimuona, tukimtazama, tunamuona ni mhubiri ambaye anawalisha watu matango poli yenye sumu. Ni mhubiri ambaye amewalisha watu matango poli kwa miaka mingi sana. Tunamuona hivyo. Sasa ni wakati wake wa kuweza kuharibu na kung'oa kila pando asilolipanda Baba. Zamani za ujinga Mungu alijifanya ni kama haoni, lakini zamani hizi kila jambo lolote baya lazima ling'olewe juu ya taifa hili. Sasa mhubiri huyu wengi wamemweka ni Mungu, na hata mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kabla ya kuingia gerezani, nimekuja kumjua huyu mhubiri baada ya tukio la Mbarikiwa kuingia gerezani. Mbarikiwa kabla ya kuingia gerezani alimuongelea mhubiri huyu, alimuongelea kwa sura ambayo ni tofauti na matazamio yake, alimuongelea kinyume cha yeye alivyotazamia.
Kilichokuja kutokea kwa Mbarikiwa, kitu cha kwanza, ishara ya kwanza iliyotokea kwa Mbarikiwa, akaunti ya Mbarikiwa kuingia kwenye hatari na sekeseke nyingi, kumbe ilikuwa imetoka kwenye shinikizo la mhubiri huyo. Ilivyoonekana kwamba imeshindikana hapo, akawashinikiza watu kwa lazima, kwa nguvu, kwa sababu nyuma ana backup kubwa sana. Mhubiri huyo nyuma ana system kubwa sana ya watu wanaojipambanua ni wenye roho mbaya, wako nyuma yake. Kwa kutumia mamlaka na uwezo na nguvu alionayo iliyo nyuma yake, akalazimisha Mbarikiwa aende gerezani. Sasa mambo yako yameshajulikana. Nikwambie tu kwamba tabia zako hizo na jina lako hilo, muda si mrefu hapa mbele tunapokwenda, jina lako litaanikwa hadharani na mambo yako yote yatawekwa hadharani. Utajulikana na utatambulikana kwamba kumbe ulichokuwa unakifanya miaka mingi yote hii uliokuwa unaiita ni miaka ya uhubiri, kumbe ilikuwa ni miaka ya kiutapeli, ni miaka ya kuwapoteza watu, ni miaka ya kuwapeleka watu jehanamu, ni miaka ya kuwalisha watu matango pori, ni miaka ya kuwalisha watu sumu, ukiita kwamba ni neno la Mungu, ukiita kwamba ndo mahubiri, kumbe ulikuwa unawalisha watu matango pori. Sasa umejulikana kwa tabia zako, kumbe ni wewe mhubiri ambaye unatekeleza mabaya kwa watu wa Mungu ambao wanajaribu kutaka kukuambia na kukurudisha kwenye njia na kukuambia urudi kwenye mapito ya zamani. Ukimwona mtu kama huyo atakayeinuka haraka sana unampoteza. Kwa hiyo umefanya majaribio mengi sana kwa Mbarikiwa Mwakipesile ili uweze kumpoteza, na hatari na sekeseke na mambo yote yanayoendelea haya, tunajua ni wewe uko nyuma yake, uko nyuma yake, unasukumiza, unashinikiza, ikiwezekana Mbarikiwa apoteze kabisa, apotezwe kabisa. Sasa umeshajulikana na umeshatambulikana, jina lako linaenda kuwekwa hadharani. Ujapopanda ukuu wako mpaka mbinguni, ukayafikiria yale mawingu, utaangamia na utaanguka kama mavi yako wenyewe. Na wale waliokuwa na kutukuza na wale waliokuwa wamekufanya kuwa wewe ni Mungu watabaki wanajiuliza, yuko wapi huyu? Yuko wapi aliyejitukuza, aliyejipandisha mpaka mawinguni? Yuko wapi? Mbona hatumuoni? Nataka nikwambie, usiporekebisha tabia zako hizo, usipoacha tabia zako hizo, jina lako linakwenda kuandikwa kwa kalamu ya chuma. Unakwenda kuandikwa kwa kalamu ya chuma. Ubaya wako wote unakwenda kuwekwa hadharani. Ndipo utakapokuwa mwanzo wa aibu yako ya milele na utakuwa mwisho wa heshima yako. Hakuna atakaye kuja kukuheshimu tena. Watu wote watasema, yuko wapi yule ambaye tulimuona ni mkuu sana, tulimuona ni mhubiri mkubwa, kumbe anawalisha watu matango pori. Ni mhubiri mmoja ambaye huwezi ukamuona anaongea ongea, anawakemea watu dhambi. Ni mhubiri ambaye hakemei dhambi. Yaani yeye anawahubiria uwe malaya vyovyote, uwe fanya umalaya vyovyote, uwe mpigaji vyovyote, uwe ni mtu wa kupiga kukula rushwa, unapiga mabii na mabii. Yeye hicho haangalii. Yeye elimu yake ni moja tu miaka yote. Ni mtu wa kufundisha tu jambo la aina moja ambalo hata kwenye Biblia alipo. Wasomaji wa Biblia na wapembuzi wa kina wa maandiko haya hawawezi wakamkuta mtu wa aina yake katika Biblia hii. Hawatamkuta na hawatakuja kumkuta mtu ambaye anahubiri mafundisho ambayo ni ya kishetani. Ukiangalia mafundisho yake yamekosanisha jamii nyingi sana. Mafundisho yake yamefarakanisha jamii nyingi sana za Kitanzania. Watu wengi wameshikana uchawi, watu wengi wameonana ni wabaya, wanaonana wabaya kwa wabaya, wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu ya mafundisho ya mhubiri huyu. Hataki kuambia watu waache dhambi, wayafuate na kuyashika mapito ya zamani ambayo baba zetu kwenye Biblia waliyafuata. Yeye anawahubiria tu watu habari za ndoto, habari za ndoto, ndoto, ndoto. Sasa mhubiri huyo ameshajulikana, ameshajulikana. Asiporekebisha njia zake, najua haya ninayoyaongea anayasikia, hata kama sitomtaja kwa jina, amejitambua mwenyewe. Ninaongea hivi, nimeliweka jina lake kapuni, Nimeliweka kwenye mafumbo. Lengo nataka arekebishe njia zake, arekebishe njia zake, ajue kwamba ameshatambulikana kwamba yeye ndiye mtekelezaji mzuri wa mauaji ya watu wengi watakaokuwa wakiongea kinyume juu yake, watakaokuwa wakiongea ubaya wake, watakaokuwa wakiongea dhuluma yake, watakaokuwa wakiongea uovu wake. Yeye ndiye anayetekeleza mauaji yote, hata kama yatakuwa yameshinikizwa, labda yametoka serikalini au yametoka kwa watu fulani wa ndani, kumbe shinikizo linatoka kwake. Ni mhubiri mmoja sana ambaye huwezi ukamdhania, huwezi ukajua kama na huyu anaweza katekeleza ubaya wa namna hii, huwezi ukamdhania. Amejifunika kweli, ukimwona kwa nje ni kama kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Ametafuna wengi, wanatosha hao. Huenda mimi naweza nikawa wa mwisho, damu yangu ikawa ya mwisho kumwagika kwa sababu ya uovu unaoutenda, lakini uko nyuma utaangamia kama mavi yako mwenyewe, ujapopanda ukuu wako mpaka mawinguni, mpaka kuyafikiria mawingu, lakini utaangamia kama mavi yako mwenyewe.